La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi, unatamani kukaa kwetu, hiyo basi ukatujalia maandiko matakatifu tuweze kujua nia yako, tuweze vile vile kuyaona matendo mema yatenda katika historia, ndio tuweze kutambua upendo ulionao kwetu sisi. Basi angaza mioyo yetu na fikra zetu, ndio yote tunayozidi kujadiliana yatufae sisi kukukaribia wewe, unayetupenda, unayetuthamini na unayetuandaa, ndio timilifu nyakati tuweze kuwa naye furaha katika hiyo furaha timilifu, unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, wasikilizaji, tumekuwa tukijadiliana haya mambo, na hiyo jana tukasema kwamba kule kuendeleza yale ambayo yalipokelewa moja kwa moja katika vinywa, tuseme kutoka kinywa cha Kristo mwenyewe, kwa masikio ya mitume, kutoka vinywani vya mitume na mitume wengine, na ikaendelezwa hivi kwamba yatupa muktadha wa yale tunayosoma katika Biblia, ndio ile tunaita traditions. Maanake si yote ambayo Kristo aliyofundisha, si yote ambayo aliweza kutendeka wakati wake ambayo yameandikwa, mengi huwa ya wanaishi. Lakini sio tu wakati wa Kristo, na kabla ya wakati wa Kristo kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa ni maisha kwanza kabla ya kunakiriwa. Ndio basi tunaingia leo katika Sacred Scriptures, ambako kwa kuelezea ni kwamba Sacred Scriptures ni nini, ama haya maandiko matakatifu. Mbona tuite matakatifu? Why scriptures? Ni maana yake ni maandiko matakatifu. Ni matakatifu kwa maana yake asili yake ni Mungu. So in English we say they are sacred writings. Period. Sacred writings. And then why sacred? They are holy writings. Why holy? Holy kwa sababu kiini chake ni asili yake ni Mungu. Na kwa sababu Mungu ni mtakatifu na angetamani nasi tuweze kushiriki utakatifu wake, basi ndio natujalia haya maandiko hasa ambayo inatuelezea matukio katika maisha ya watu wake, sio kama historia, bali ndio tuweze kuona matendo yake kwa kuregesha uhusiano wake mwema na watu wake. Basi tuseme ni matendo yake katika maisha ya watu wake kwa ajili ya kuwatakatifuza. Na ndio basi upendo wa Mungu, tujue kwamba tunapoongea kuhusu the scriptures sio tu ya Kikristo bali ni maandiko yote matakatifu, lakini kwetu sisi wa Kristo this is what you contain or what is contained in the Bible. Na kunalo hili swali ambalo lilikuwa linaulizwa hapo wakati kitambo kidogo, lilikuwa linaulizwa Biblia ni nini? Biblia. Sitaelezea etymology ya neno lenyewe, ama labda tu kwa kutaja tu, kwa sababu Biblia imetokana na neno la Kigiriki biblos, yani vitabu. Kwa hivyo ni mkusanyiko wa vitabu. Na hizi vitabu ni vitabu zipi? Ni vitabu ambazo zimeandikwa, yani ni zimenakiliwa, ama ni matendo ya Mungu, ama ni maneno yaliyoelekeza Mungu kwa Roho Mtakatifu watu fulani waweze kuyanakili ili iwe mafundisho kwa taifa ambalo ni taifa lake. Kwa hivyo Biblos ni books, lakini ni huo mkusanyiko wa vitabu. Na ndio unakuwa kwetu kama Wakristo the sacred scriptures, yaani maandiko matakatifu ama nakala takatifu, manake ni uelekezi wa Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa watu wake. Ndio basi waweze kumuelewa yeye kama tulivyosema katika matendo yake kwa watu wake ama kwa taifa zake. Mengine aliyefanya moja kwa moja hivyo basi ni historia iliyonakiriwa, ndio kutokana na ile historia tuweze kufundishwa kitu fulani. Lakini mengine ni yale ambayo alisema moja kwa moja, fanyeni hivi. Kwa mfano amri za Mungu sio historia, hapana, bali ni yeye mwenyewe aliyeelekeza ziandikwe, zinakiriwe kwa njia fulani, ndio ziweze kunufaisha watu wake katika kufananisha maisha yao na yeye. Yaani ni mwaliko ambao umenakiriwa kwa vitabu fulani, ndio wale watakao usoma na wawe waaminifu kufuatilia yale ambayo yameandikwa, basi wawe taifa lake. Ni sijui ni asubuhi ama jana nilikuwa nakumbusha watazamaji na wasikilizaji kwamba moja ya dini ile inaitwa Sikh, huwa kwao haya maandiko matakatifu ni mara 10 na mifungu 10, na fungu la 10 ni haya maandiko. For them they call them the source of knowledge and source of sacred knowledge is the Sikh. Na wako 10, 9 wanadamu ambayo waliweza kuandika na kufundisha mambo fulani, na 10 ni sasa yale maandiko yakikusanywa pamoja. Hiyo ni hiyo dini. Lakini yetu ya Kikristo, haya maandiko yaliyowekwa pamoja, yani hizi vitabu ambazo zimewekwa kwa pamoja, basi zikafanya ile tunaita Biblia ama Biblia, basi haya ndiyo maandiko matakatifu, manake yatuelezea ufunuo wa Mungu kwetu sisi, na vile basi nasi tunaweza kupokea huu ufunuo, na hapo basi maisha yetu yaweze kuendelezwa ama yawe ni kuitikia mapenzi yake. The sacred scriptures is nothing more than the sacred writings or the holy writings. Lakini tukasema kwamba asili yake ni Mungu. Hivyo basi walioyanakili, hata ingawa wameyanakili kwa mikono yao, sio fikra zao ambazo wameziandika, hapana. Kwa sababu kama ingekuwa fikra zao basi wangetuandikia na watuelezee mambo mengi sana, ama wakati mwingine hata wajigane wenyewe, kwanza wao watu wakubwa sana na wa maana sana, lakini sio hivyo. Manake ni uelekezi wa Roho Mtakatifu Hivi kwamba waliokuwa wanaandika walikuwa wanaelekezwa na Roho Mtakatifu waweze kuyaandika yale ambayo itakuwa na manufaa kwa watu wa Mungu, hivyo basi waweze kumkaribia Mungu wao zaidi. Na basi hii Biblia ambayo tumesema basi ndiyo sacred scriptures kwetu wa Kristo ina vifungu viwili vya maana sana, yani the Old Testament and the New Testament. Ndio basi hata Kristo wakati wake alikuwa anauliza, hamjasoma katika maandiko matakatifu? Hata yeye mwenyewe alikuwa ananukuu maandiko matakatifu. Manake maandiko matakatifu haya ambayo ni Biblia haijaandikwa wakati mmoja kama kwa siku moja. Yamekuwa yakiandikwa pindi tu Mungu amekuwa akijifunua kwa watu wake. Imekuwa ikinakiriwa vile Mungu amekuwa akijifungua ama akijishirikisha ama akishirikisha watu uyeye, yani kama Mungu. Ndio basi haikuandikwa wakati mmoja. Hata wakati wa Kristo kuna maandiko matakatifu yaliyokuwepo yaliyokuwa yanasomwa, lakini baada ya yeye kukawa na maandiko mengine matakatifu yanayohusu maisha yake, yani the Synoptic Gospel and actually also the Gospel of John. Na hatimaye basi zile nakala ama zile nyaraka ambazo zimeandikwa katika Agano Mpya. Hivyo basi imegawanywa mwanzo kabisa kwa haya mafungu mawili, yani Agano la Kale na Agano Mpya, yani the New Testament and the Old Testament, ambako Agano la Kale latuelezea Mungu ambavyo ameteua ukoo fulani ama taifa fulani akalifanya wanawe, ndio basi aweze kujitumia baadaye kuweza kumhubiri katika ulimwengu wote. The Israelite or the Israel, the people of Israel, akawateua, akasafiri nao, wakanakiri matendo yaliyotendeka katika maisha yao, akawajulisha mapenzi yake, wakayaishi, wakati mwingine wakalemewa, akawa na wao katika mateso, katika magumu, katika mema. Lakini haya yote, lile ambalo ni la maana sana ni kuona mkono wake ukiwaelekeza, kwa sababu yeye ni Mungu na angetaka kudhihirisha kwamba yuko na watu wake wakati wowote ule, katika changamoto zao, katika mazuri yao, katika magumu yao. Na hivyo basi wale ambao baadaye tunakuja kusoma kuhusu wale watu, tunakuwa na what we may call a reference point. Tunayatazama ama tunatazama hayo mambo yaliyopita hapo mbele, ndio tuweze ila kujiepusha na yale maovu ambayo yanatuweka mbali na Mungu, na yale mema tuyalinde na ya kuyaendeleza, tuweze kufurahisha Mungu wetu, tuzidi kujizolea baraka kutoka kwake. Basi pasipo kuchukua muda mwingi sana, tuchukue kwamba Agano la Kale limegawanwa mara tatu ya muhimu sana. Mwanzo kabisa kuna vitabu vya mwanzo ambazo tunaita Torah, ni sheria. Yaani Mungu aliweza kuelezea watu wake yale ambayo angetaka waweze kuyatenda. Na wakati mwingi napata do this, don't do this. When you do this, linakufuata. Usitende hili, ukitenda hili kuna adhabu itakayokuja. Ukitenda hili kuna zawadi itakayokuja. Aha. Ukitenda hili basi mimi na wewe uhusiano wetu na wewe umeharibika, nimekuachilia. Vitabu vya mwanzo vile tunaita Torah. Huenda tuzielezee kila kitu kwa leo, lakini tutaguzia tu juu juu. Pili, kuna vitabu ambavyo ni kama vitabu vya historia hivi, na zio historia vitimilifu vile kwa Kiebrania tunaita the Ketubim. Inaelezea tu matukio katika maisha ya hawa watu. Na la tatu ni vitabu vya nabii. Yaani hawa ni wale wa kufundisha watu, ni waalimu, ni watu wa kuregesha watu katika wema wa Mungu, kuwaambia basi Bwana Mungu ataka mfanye hivi. Na wakati mwingi mmekasirisha Bwana, basi matukio mnayoyapata ni hasira ya Bwana. Bwana amefurahi na nyinyi, basi mnayoyashiriki ni matunda ya uaminifu wenu. Hivyo basi ile agano ya Kale tukasema imegawanywa mara tatu: vitabu vya sheria, vitabu vya maisha ya hawa watu na vitabu vya unabii. Aha. Na sasa katika kitabu cha Agano Mpya basi vitabu ni mara mbili tu, kwa sababu kuna nyaraka za mitume na Injili. Hata ingawa katika nyaraka basi kidogo ni tofauti, manake tunazo nyaraka za Mtakatifu Paulo ama zile ambazo za kisiwa kwanza zinahusiana na Mtakatifu Paulo, kuna zile ambazo za Mtakatifu Petero, kuna zile za Mtakatifu Yohana. Basi tutakuwa tunaongelea haya, tutaweza kugawanya vile ilivyo. Lakini kwa leo lile ambalo tungetaka kutilia mkazo ni kwamba maneno yote yaliyo katika Biblia, yes, Biblia ama maneno yote ya Biblia, yani vitu vitabu, asili yake ni Mungu, kwa sababu tumerudia na tutarudia tena vile ambavyo tulisema hiyo jana tunaposoma ule waraka wa Vatikano, mtagusiko wa pili wa Vatikano, kwamba maandiko haya ni uelekezi wa Mungu, maanake ndiye anayemtuma Roho wake Mtakatifu aweze kufunua ama kujifunua kwa watu wake, waweze kujua mapenzi yake, waweze kujua vile ambavyo anawafundisha, hivyo basi waishi kadri ya mapenzi yake, yani the sacred scriptures, maandiko matakatifu. Tukasema kuna uhusiano, maanake hii inajaliwa muktadha, tunaweza kuelezewa ni kitu gani kilikuwa kinatendeka, maanake sio kila wakati kila kitu ambacho kimeandikwa katika haya maandiko matakatifu. Lakini la mno na lile ambalo ni la manufaa kwetu sana ni kwamba maandiko yote matakatifu yanatuelekeza kwake Kristo. Kwa hivyo hata tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo kuhusu mwanadamu ambaye alikuwa anampendeza Mungu, tunapoelezewa kuhusu mwanadamu ambaye Tenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunapoingia katika vitabu vya falme, tunaporejelea sheria, tunapoenda katika kukariri zile Zaburi ama hata Mithali, tunaposoma vitabu vyote vya manabii, mwelekeo wake ni kutayarisha kwa ajili ya Kristo. Kwa hivyo kwa njia ya kipekee sana, Kristo kivyake, yani katika maisha yake na elimu yake, ndiye utimilifu wa maandiko matakatifu, ambako sisi wa Kristo tushatayarishwa. Kwa hivyo anapokuja akatambuliwa na wale waliokuwa tayari kumtambua, lakini wengine kuweza kumtambua, lakini kama wangekuwa makini wangemtambua ndiye aliyeongelelewa na maandiko. We say he is the focus of all writings. The Old Testament prepares us for the coming of Christ. And the New Testament reveals Christ in our midst and again tells us about him as now he lives in our midst and us, actually in us now. So, sijui kama wapendwa wa Mungu tuko pamoja kwamba katika Agano la Kale twatayarishwa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Katika maandiko Injili takatifu ni Kristo mwenyewe anavyoishi kati yetu. Na katika nyaraka za Agano Mpya ni vile Kristo anatamani sasa sio kuishi kati yetu bali ndani yetu. Yaani sisi tuwe ndiyo tunao ashiria, tunao shahidia kwamba Kristo yu nasi. Manake kwa wakati huu hahitaji mwili kama ule aliyokuwa nao aliyopata kwa mama Maria. Hapana. Anahitaji mwili wangu, anahitaji mwili wako. Na hivyo basi maandiko ya matakatifu ni ya maana sana kwetu, manake ni katika kuyaishi basi tunasema kwamba hakika Kristo yu kati yetu. Nikasema kwamba tutaweza kuingilia haya mambo kwa undani zaidi, manake itakuwa vizuri tuweze kufurahia kwamba Mungu kwa sababu ya vile ambavyo anatudhamini ametamani kukaa nasi. Basi kila siku tunaposoma haya maandiko anatukumbusha lile ambalo wangetaka tuliishi liweze kuwa, basi tunaonyesha uhai wa maandiko matakatifu. Manake tulisema hiyo jana kwamba maandiko matakatifu hayapo ndio yaweze kuwa katika Biblia uweze tu kuyasoma wakati wote ule. Hapana, yapo ndio tunapoyasoma katika Biblia yaweze kuingia katika maisha yetu. Hivyo basi maisha yetu iwe ni ushahidi wa kwamba hawa wamehuishwa, hawa wamepokea maandiko matakatifu na imekuwa kipengee fulani na cha maana na cha muhimu katika maisha yao. Je, mpendo wa Mungu, wewe umeyapokea maandiko matakatifu? Na kama umeyapokea, unayaishi? Ukiyaishi, unafaa wengine kuyatunza. Kama leo tunaposherehekea sikukuu ya Mtakatifu Luka. Yaani yeye alipojua, punde tu alipojua, alipoelewa, alipoelezewa, aliposikia kuhusu Kristo, alichukua na akanakiri maisha ya Kristo. La sio tu maisha ya Kristo, bali vile vile mafundisho yanayotokana na maisha ya Kristo. Tuelewe hivyo kwamba sio tusome tu kwamba alienda katika mlima na akasali. Hapana. Tunaweza kusoma vile baadaye, tunaweza kusoma vile Mtakatifu Paulo anatuelezea kuhusu maandiko matakatifu, umuhimu wake, kurekebisha, kufundisha, kuhuisha, mambo kama yale tutayasoma kwa makini. Maanake muda lazima tujaribu ama tutafute muda wa kuelezana kuhusu maandiko matakatifu. Na tunasema Mwinjilisti Luka ni mfano mzuri sana huyu ambaye tumsherehekea leo hii, kwamba alisikia kuhusu maandiko matakatifu, akasikia kuhusu Kristo, akanakili yale, na baadaye akaelezea umuhimu wa kufuata haya maandiko. Na sio tu hivyo, hata mitume wenyewe hasa Paulo na Petero, anatuambia yale ambayo yalitendeka katika maisha yao walipokuwa wanamfuata Kristo, ama walipokuwa wanamshahidia Kristo. Huu sasa ndio mwaliko wa Mkristo yeyote yule, kwamba lazima anaposoma maandiko matakatifu aweze kuendeleza kile ambacho amekisoma kwa maisha yake, sio kwa maneno tu. Maanake nimesema na nitarudia tena kwamba maandiko matakatifu hayapo ndiyo yawe katika vijitabu yameandikwa. Hapana, kwa sababu haina maana. Yameandikwa ndio yatufae sisi, yakufaa wewe, yanifae mimi, tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu, na hivyo basi tuyaishi na tuyafundishe wenzetu na ndugu zetu. Yaani maandiko matakatifu ni Kristo mwenyewe, He is the Word. Na ndio nasoma katika Injili ya Yohana kwamba alikuwepo tangu mwanzo, alikuwa Mungu na alikuwa na Mungu. Yani neno wa Mungu, kwa sababu ni kitu kilicho hai kinachotakiwa kuzaa matunda, lakini likizaa matunda kama hakina uhusiano na sisi ambao ndiyo utimilifu wa uumbaji wa Mungu. This is what we call the sacred scriptures. The other writings or the sacred writings ni maandiko matakatifu, lakini yanatimilika punde tu mwanadamu anapoyachukua na kuyafanya kipengee cha maisha yake. Hivyo basi kuanzia pale basi inazaa matunda ndani yake, na kuzaa huku matunda ni kufananisha maisha yake na Kristo ambaye ni utimilifu wa maandiko matakatifu. Na huu utimilifu basi unapofikiana ama unapoafikiana katika Kristo, nasi basi tunajaliwa nafasi ya kuyaendeleza katika maisha yetu kama Wakristo.
Injili yake inaleta wokovu, inakuja kwetu sote tuipokee. Injili ya Bwana iende mbele, iende kwa mataifa yote, mataifa yote, mataifa wote wanangojea Injili, neno hili la wokovu. Injili ya Bwana iende mbele, iende kwa mataifa yote, mataifa yote, mataifa wote wanangojea Injili, neno hili la wokovu. Injili yake inaleta amani, inakuja kwetu sote tuipokee. Injili yake inaleta amani, inakuja kwetu sote tuipokee. Injili ya Bwana iende mbele, iende kwa mataifa yote, mataifa yote, mataifa wote wanangojea Injili, neno hili la wokovu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi, ukatie tuwezo katika maandiko yako matakatifu. Sisi ambao umetupa nafasi ya kuendeleza kazi ya mkombozi wetu Kristo Yesu, tujalie Roho wako wa kutambua ufunuo wako, ndio tukuone wewe katika matukio yote katika maisha yetu. Majukumu uliyotutwika ya kukuhubiri wewe tuyatekeleze kadri ya mwito wako, naishi na kutawala milele na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Shamba la mizabibu.